Tengeneza ramani na hatimaye tukaanza kutawala soka la Afrika. Baada ya miaka 5 ndio na wengine wameamka na wenyewe kuanza kutaka kufanya vizuri kwenye soka la kimataifa. Kama Simba Sports Club na Mohamed Dewji tungeendelea kulala, manake ninakuhakikishia kwamba hii leo hakuna klabu yoyote Tanzania ingekuwa na hasira, ingekuwa na malengo ya kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Na ndiyo maana ninasema robo fainali ya kwanza ya mabwana wale, anayepaswa kupongezwa na kushukuriwa ni Mohamed Dewji. Amsha wenzie, Kenya hawana soka la kimataifa. Nenda Rwanda, nenda Burundi, nenda Uganda, wote wamelala usingizi mzito. Hajatokea mtu mwenye vision kama Mohamed Dewji kuja kuwaamsha hawa wengine waende wakafanye vizuri. Simba Sports Club na Mohamed Dewji ndiyo msingi wa haya maendeleo unaoyaona hapa. Robo fainali yao imechagizwa na sisi Simba Sports Club kuanza kufanya vizuri na wao wakam. Unaweza usilione hili kama una akili ndogo, lakini ndo ukweli ambao utabaki unadumu milele. Nenda Afrika Kusini, wako miaka mingi mno Orlando Pirates pamoja na Kaizer wako miaka mingi, lakini wanaona raha tu. Leo wameshindana MTN Super Cup, wameshindana ligi ya kwao, wakaishia hapo hapo. Amekuja Mamelodi Sundowns, amekuja kuwaamsha na wenyewe unaona wanahangaika hivi sasa kwenye michuano ya kimataifa. Aliyekuja kuamsha Kaizer na Orlando ni Mamelodi Sundowns baada ya kuanza kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, na wenyewe sasa ndio wameanza kupambana kwenda kwenye michuano ya kimataifa. Kama asingekuwa Mamelodi mpaka hii leo Afrika Kusini hakuna timu ingekuwa inajali kuhusiana na michuano ya kimataifa. Mamelodi ndio msingi wa maendeleo ya Afrika Kusini kwenye michuano ya kimataifa. Vivyo hivyo kwa hapa Tanzania, Simba Sports Club ndio tumesimika huo msingi wa maendeleo kwenye soka la Afrika, na unaona vilabu wengine sasa na wenyewe wanatamani, wanaamka kwenda kushiriki na kushindana kwenye michuano ya. Kwa hiyo kujibu swali lako Bwana Isike, sisi kwanza hatuna cha kujifunza kutoka kwao, kwa sababu wao wanafuata ramani yetu, wao wanafuata maono yetu. Wao walikuwa wamelala usingizi mzito vibaya mno, walikuwa hawawazi kabisa kuhusiana na michuano ya kimataifa. Ni sisi ndiyo tumewaamsha, na tungependa kuona wengine wanaamka zaidi. Bado Azam FC amelala usingizi wa pono, hawazi, yani hawazi, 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 hawazi. Na yeye tunatamani hivi sasa kumwona anafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Mnyama yuko robo finali ya ligi mabingwa Afrika, Yanga yuko robo finali ya ligi mabingwa Afrika, Azam FC yuko robo finali ya kombe la shirikisho. Tunatamani iwe hivyo, lakini bado maskini ya Mungu Azam kapumzika, amelala mpaka sasa, lakini tunaendelea kumwamsha na yeye aamke. Sisi hatuna cha kujifunza kutoka kwa Yanga, na hili tuelewane very clear kwa wale wote nimeona makala nyingi, viongozi wa Simba watu kujifunza kwa Yanga, ujinga mtupu. Sisi hatuwezi kujifunza kwa mtu ambaye ana robo fainali moja, ndio kwanza robo fainali yake ya kwanza. Mnyama anakwenda robo fainali ya 4 hivi sasa ya ligi ya mabingwa Afrika, ukijumlisha na kombe la shirikisho ni robo fainali ya 5. Ndani ya miaka 5 mnyama anatinga hatua ya robo fainali. Tukajifunze kwa mtu ndo kwanza robo fainali yake ya kwanza, inawezekana vipi? Na huyo mtu mind you anafuata ramani yetu na wala sio mpango kazi wake. Na nasema hivi kwa sababu gani? Hawajaanza kuongoza mpira leo. Hawa walikuwa viongozi wa Majimaji, wakaishusha daraja Majimaji. Hawakuwahi kufanya ramani. Timu haina hata mchezaji mmoja ambaye ameshiriki AFCON. Unajifunza kitu gani? Msifie huyo kiongozi kamfunga Belouizdad, alafu unamlaumu Mangungu hapo hapo. Yaani unajiuliza Mangungu ni kiongozi wa Belouizdad ama alitakiwa afanyeje Belouizdad ashinde? Unajiuliza, unakuja kugundua ndani yake kuna mpango wa siri wa kutuvuruga wanachama.